Sisi wanachotukosea, maona sisi mashabiki ni viongozi wetu wa Simba.
Sasa hapa viongozi wa Simba wamehusikaje?
Safi sana, safi sana. Chagamba walikuwepo dada zetu mule wakina Agi, sijui unanielewa. Chagamba walisimama kwenye kauli Michezo ambayo sisi tunaitambua ni sio mitatu.
Moja. miwili,
Tukio Chagamba ili tukio sio mashabiki wanakurupuka wajua kupinga wajua kwenda Pemba, umeona?
ila
Ila viongozi wana tabia kunong'ona, alafu baadaye mashabiki wakiwaka wanawabagua. Sisi mkatufanye wepesi, chuma tumeichukua Gombani, alafu wanamume saa 3 asubuhi au saa 4 wanatua Terminal 2. Panakuaje pale mitaa Jangwani? Tumechukua kwenye mikono ya Yanga na yeye ndo alikuwa bingwa mtetezi, tumepiga. Sijui unanielewa Chagamba.
Alafu
CRDB tumemfunga mtu alomtoa Yanga. Sasa kama kachukua viwili kapoteza viwili, Chagamba kwa msimu huu Yanga jinsi alivyo, Chagamba kajitahidi sana tena sana.
Likawagaweni.
Viongozi wananong'ona, sisi mashabiki tunaamsha, hatuendi Pemba. Kesho na kesho kutwa viongozi wanafanya maandalizi timu Pemba. Kwani CRDB haijawahi kuchezwa Zanzibar?
Ilishawahi.
Msimu ulioisha simechezwa pale Amani.
Singida na Young Africa.
Ndio. Na utaulizwa tena mara moja, kwani wewe hujawahi kwenda Pemba? Alafu ukija kuangalia katika hivyo vikombe Chagamba, kikombe kikubwa namba 1 ni ligi ya NBC.
Ambacho anacho yeye tayari kama akichukua.
Anacho yeye. Nachoshukuru jirani kaenda kuonesha makucha yake, kwa sababu alikuwa anayaficha. Anasaidia lakini kwa mbali huwezi kumuona. Sasa hivi kayaonesha, akakwambia kiakili. Mazingira ya nauli yanajulikana ni ngoma ngumu, lakini malalamiko kamili. Mbona baada ya kauli ile ya Ally Kamwe wamemjibu nani Luis nani? Ushanielewa? Yaani huyu Messi tunahakikisha Ronaldo kaeka mikono juu na sisi ndo Messi anaweka mikono juu. Zaidi ya hivyo wa Argentina tutaandamana.
Mwaka mmoja. Karibu Finest, karibu Touchline, karibu mahali pekee ambako mimi pamoja na Che Guevara Umoja wa Mataifa X Factor kutoka Finest, Dimitar Pantev kocha wa boli, ukipenda mwite kapteni kutoka Ubelgiji bwana. Tuliwamisi sana. Lakini usisahau ya kwamba tunawezeshwa na wababe wa kubeti nchini Tanzania, hao ni KingBet wanaokurudishia mara 150 ya kile ambacho ulikiwekeza kwenye mkeka wako, iwapo tu ipo timu moja itakayochana mkeka wako. Hao ni KingBet wanaokuambia beti na ushinde kifalme. Hapa namaanisha ya kwamba kama ulibetia timu 10, 9 zikatiki, moja ikachana mkeka wako, basi subiri tu, ni swala la muda. KingBet wanakurudishia mara 150 ya dau ambao ulikuwa umeliweka linarudishwa kwenye akaunti yako. Usisahau tuko na Serenity Sauna, hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili ipambane na magonjwa nyemelezi. Patikana Tabata Kinyerezi. Na moja kati ya huduma ambazo mimi nazipenda ni ile sauna ambayo inakutoa sumu mwilini pamoja na kukuondoa taka mwili. Lakini bado kwa wale ambao wanaipenda scrub, massage pamoja na stima utazipata pale Serenity Sauna. Na nisisahau kukwambia kama wewe ni mkazi wa Morogoro, wewe ni mkazi wa Dodoma, una uwezo wa kuipata huduma ya Twende Ride kutoka eneo lako lililopo. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Twende Ride unaopatikana App Store pamoja na Play Store. Baada ya hapo, jisajili kwa kupitia namba yako ya simu, halafu anza kuenjoy huduma za Twende Ride kutoka Twende. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Kwema?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Kwema. Shwari mwanangu.
Maeneo yana upepo.
Hatari sana Chagamba.
Hatari.
Hatari sana Chagamba.
Miraji, twende fasta fasta. Kwanza nilikuwa nimewamisi wana familia kuzungumza na wao ile moja kwa moja kama hii hapa. Tuliwamisi sana kiukweli, tuliwamisi sana. Kampeni bado inaendelea, lakini kampeni ambayo itaenda mpaka mwisho mwa msimu wa kombe la dunia. Sisi bado tuko na nyinyi kwenye harakati zetu kama kawaida. Usisahau ya kwamba bado tuko kwenye kuwachangia watoto yatima na tumebakiza wiki 2 kwenye ule mwezi mmoja ambao tulikuwepo nao. Kulingana na idadi ya michango ambayo inazidi kuingia. Kwa kifupi imesimama. Imesimama baada ya kutoka Goba kule.
Hatari sana Chagamba. Yaani Chagamba ukisimama na familia inasimama.
Wanasimama.
Ukiamsha na familia nayo Lakini alhamdulillah Chagamba tunapambana, tunapambana, familia wanajitoa, tukavunja rekodi yetu ya msimu uliopita.
Wanaamsha. Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaombea afya njema. Tuna vile vile tunaombea umri mrefu kwa sababu Chagamba ili jambo letu sote.
Ndio.
Sio la Miraji mara moja, sio la Mzee Masatu, sio la Chagamba, sio la Makawila, sio la Dogodula, sio la Lama Michalazo, letu sote familia.
Ndio.
Na ukija kuangalia Chagamba kitu ambacho tunachokifanya, umeona Chagamba ndio msingi sahihi sana. Ushanielewa? Ndio msingi Sahihi.
sahihi.
Kwa sababu Chagamba tunajitolea kwa watu wenye mahitaji, tunajitolea kwa ndugu zetu, Tunajitolea kwa wadogo zetu, tunajitolea Chagamba kwa kaka zetu, kwa sababu Chagamba unafika pale kuna wakubwa wapo. Ushanelewa, wamefaulu mavyuo wapi nao wanarudi pale. Unakuta zaidi ya mara moja. Ushanelewa? Kwa hiyo tuna respect iko kitu. Kwa hiyo familia inabidi Chagamba tujitoe, tukatimize lengo letu. Alafu kitu kingine Chagamba cha kusisitiza zaidi au cha kuongezea. Tunawaomba sana familia, tena sana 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 mno. Siku ya tukio tupatikane kwa wingi, kwa sababu siku ya tukio Chagamba ndio tuna kikao cha familia.
kwa wingi, Tunatakiwa tukazungumze, msimu umetamatika, tunaenda msimu mpya.
Nini tuongeze, nini tupunguze, kwa sababu hili jambo sio la mara moja, sio la Chagamba. Sasa tunapopatikana wengi Chagamba, kwenye wengi ndio mnapata jibu sahihi.
Kipi cha kufanya, kipi sio cha kufanya.
Ushanelewa? Kwa sababu kuna mambo mengine sisi tutayafanya, mbona familia wanaweza kuyapinga, kona Chagamba na mara moja mazingua, mbona hayo mambo mnapanga peke yenu? Itakuwa Kwa sababu kwenye michango tunawahitaji wote.
Njoo tukutane sasa. Ndio.
Sasa kwa nini kwenye maamuzi hatuwahitaji wote?
Tunawataka sana.
Sasa kwenye maamuzi vile vile tunawahitaji wote.
Tena zaidi.
Sasa ndo tunasimama pale pale Chagamba. Jambo zuri ni lile Chagamba linapata maelewano mazuri. Hilo ndio jambo zuri. Mnakuwa wengi, maona kikao mnafanya kwa muda mfupi na mnapata jibu lilokuwa sahihi. Msimu mnaofuata Chagamba mnajua tuanzie wapi tumalizie wapi.
Nawakumbusha hata msimu huu tuliupanga msimu uliopita, siku ambayo tumekwenda kuwatembelea watoto yatima, tulikutana kama familia, wenye ushauri wao walitupa, na nikukumbushe tu Finest inaendeshwa kwa ushauri wa wanafamilia. Wanaoijenga familia ya Finest ni wanafamilia wao wenyewe na si mtu mwingine yoyote ambaye anapatikana nje ya familia. Miraji, nambari ya mchango ni ile ile, tutawatajia kwa mara nyingine tena. 0769 43 49 67. Nitaandika hapo chini kwa mtu ambaye nimeitaja kwa haraka zaidi, ila hiyo ni M-Pesa ama Vodacom kwa watu ambao wanapatikana nje ya bara la Afrika. Jana kulikuwa kuna taarifa ilikuwepo kabla ya jana, lakini kuna taarifa ikaja baada ya ile taarifa ya kwanza. Taarifa ni kwamba fainali ya FA ama CRDB inakwenda kufanyika Gombani Pemba. Baada ya ile taarifa kutoka, yakatoka malalamiko mengi sana, kila mmoja alikuwa na lalamiko lake. Wengi wamelalamika ya kwamba mtonyo wa kutoka hapa mpaka Gombani na kurudi tena hapa ni mtihani. Lakini wengine wanasema ya kwamba kwa nini mmeamua kutupeleka kule? Na wengi wanaolalamika hapa ni wana Simba, kwa sababu tunaamini ya kwamba, sijamsikia mwana Azam akilalamika hilo. Mnasema ya kwamba nauli ni kubwa, wengine wanasema ya kwamba ni kama mnahujumiwa, lakini ipo kauli nyingine imewachanganya zaidi wana Simba jana kutoka kwa msemaji wa Young African Ally Kamwe, baada ya kushuka Terminal 1 akaliongea aliliongea. Tuanze kwanza na ratiba ya kwenda Gombani. Unakwenda?
Chagamba, tunakubali kutoka Dar kwenda Pemba. Ni kweli Chagamba kuna kipengele kidogo kwenye mambo ya ankara.
Mzigo.
Ukipiga mahesabu ya haraka kwa nauli kwenda na kurudi 160,000.
Ndio.
Ushanelewa?
Ndio.
Hapo haujala, haujalala. Ushanelewa? Haujapata dharura yoyote. Nazungumzia kuweka vocha. Sijui unanielewa Chagamba, umekimisi hiki, umekunywa hiki. Sijui unanielewa Chagamba. Chagamba tunakubali ngoma ni ngumu. Ushanelewa Chagamba? Lakini Chagamba, malalamiko haya yote unayoyasikia kwa mashabiki kule mbali, unaweza kujiuliza wana Simba hawajawahi kwendaga Pemba? Simba haijawahi kucheza Pemba? Si unanielewa? Na wale ambao waliokuwa wanakwenda Pemba sio mashabiki wa Simba. Ushanelewa? Na wale ambao waliokuwa wanakwenda Pemba, si ndio? Si ndio hao hao wanaolalamika sasa hivi? Chagamba ipo hivi. Tusipepese kabisa macho Chagamba.
Ndio.
Tunyoshe. Mazingira ya nauli yanajulikana ni ngoma ngumu, lakini malalamiko kamili mona baada ya kauli ile ya Ally Kamwe. Ushanelewa? Kwa sababu kuna doti ukiziunganisha kuna jibu unalipata.
Doti zipi?
Tunakaribia kwenda kucheza na Yanga dabi raundi ya kwanza, mchezo wa NBC. Ushanelewa? Bodi ya ligi walichelewa kutangaza uwanja. Tangazo la uwanja tulilisikia kwa Ally Kamwe
akiwa kwenye mchezo wa kimataifa.
Baada ya mchezo kuisha. Mbona kesho yake bodi ya ligi ndo anatangaza. Ushanelewa? Mechi ya Azam na Yanga imeisha pale Amani. Ally Kamwe anakwenda kwenye presi, anaenda kuonesha hisia zake. Hisia zake yeye, mona na wafuasi wake. Mona wanatoa msaada gani kwa Azam?
Ambaye anakwenda kucheza fainali na nini?
Baada ya hizo kauli, bodi ya ligi ndo anaenda kusema fainali wapi? Gombani. Sasa ukiunganisha doti, watu wanaona moja kwa moja hii mipango
Juu.
imetoka juu kwa jirani.
Aha, yani nyewe mnahisi kabisa ya kwamba anayehusika hapa ni Yanga.
Sijui unanielewa Chagamba? Chagamba, mimi sipingi kama Pemba mona ni rahisi kwenye swala la huduma au kwenye swala la nauli. Mimi sipingi. Lakini yani mimi sipingi kama kule ni pagumu, yani sio rahisi.
Ni rahisi au pagumu?
Mona kweli ni mazingira ni magumu. Kutoka hapa kwenda Dar, so kutoka Pemba, kutoka Dar kwenda Pemba, Chagamba 160 ujue.
Kwenda na kurudi.
Hujalala, alafu naambiwa kule kila sehemu ni mahoteli. Mimi Pemba sijawahi kufika, wala nisiwe mnafiki. Mimi nimefika Unguja tu. Lakini kwa wale waliofika wanakwambia mara moja sio mchezo.
Na ndio wanaolalamika leo.
Na kweli Chagamba, ukitaka kuamini wewe angalia tu pale Unguja hiyo Pemba inakuwaje. Chagamba, sisi wanachotukosea, maona sisi mashabiki ni viongozi wetu wa Simba.
Sasa hapa viongozi wa Simba wamehusikaje?
Safi sana, safi sana. Chagamba, mimi unanifurahisha hapo. Ipo hivi.
Sawa.
Baada ya bodi ya ligi kuposti ile taarifa, Chagamba, kiukweli sisi tumenungunika.
Mashabiki wengi.
Mmojawapo mimi kweli nilihitaji fainali niwepo uwanjani. Ushanielewa? Kwa sababu zile ni kumbukumbu kubwa na hakuna kitu Chagamba kinacholeta furaha kama uwepo uwanjani afu timu yako inanyanyua kombe.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua inaleta furaha sana.
Na ni moja kati ya historia unaweka.
Chagamba, sisi Pemba tushakwenda. Ushanielewa? Mashabiki wa Simba washakwenda Pemba. Umeona? Lakini Chagamba, ukiangalia kiuhalisia, ukiunganisha doti, unaona kama haya ni maelekezo. Sasa kama haya maelekezo, nani wa kupinga haya maelekezo? Wanatakiwa watoke mstari wa mbele kupinga kama Pemba ni mbali na huduma, kwa nini fainali imepelekwa kule? Wanatakiwa watu wa kwanza ni viongozi wetu.
Ndio wanatakiwa waanze.
Hey! Viongozi wetu wanatakiwa watoke mbele, kama Magoli, kama Mangungu, kama msemaji wetu Ahmed Ally, kwa sababu wakiongea Ahmed Ally unajua imeongea Simba.
Sawa.
Sijui unanielewa? Mohamed Dewji, maona Swedi waongee. Maona na watoe sababu.
Ndio.
Chagamba, sisi tunafata. Yanga ila tuchezi, mtu wa kwanza kutoa ile kauli makamu wa rais.
Arafat Haji.
Ushaelewa?
Ndio.
Kaisikiliza ile interview, ndo mtu wa kwanza. Wafuasi wakafata. Chagamba, viongozi wa Simba si kuna baadhi ya matukio wanatusaliti. Ndio maana ili tukio Chagamba, ili tukio sio mashabiki wanakurupuka wajua kupinga wajua kwenda Pemba.
Ila
Umeona? Ila viongozi wana tabia kunong'ona, alafu baadaye mashabiki wakiwaka wanawabagua.
hapa sasa naanza kuelewa. Kumbe hata wale waliosema hawachezi, alianza kiongozi.
Sasa kiongozi katoka mbele.
Ndio mashabiki wakafuata na watu wengine. Kwa na nyie mnatamani angetangulia mtu mwingine mkubwa akasema kule bwana mbali.
Mkubwa. Alafu sasa sisi ndo tufate. Mimi Chagamba sipingi unaponiambia Pemba mara moja kwenda na kurudi nauli nyingi, mimi sipingi kwa sababu Chagamba uhalisia na ujua na Pemba sijai kufika. Ukiniambia mara moja Pemba hoteli 1 2 3, mimi sipingi kwa sababu Goma nalijua. Mimi mwenyewe familia ninayo, najua ugumu, si ndio? Lakini Chagamba unaweza ukajiuliza tujawahi kwenda, tushakwenda, tunapinga kwa sababu gani? Sasa sababu za kupinga Chagamba hazitakiwi atoe mara moja, hazitakiwi atoe bla zangu Shabani, wala hazitakiwi atoe Kisugu, wala haitakiwi kutoa GB, wala mwanangu mnani Mandala. Mtu, yani watu wa kwanza wanatakiwa viongozi. Ndio maana ile hatuchezi ya Yanga walianza viongozi. Ushanielewa?
Ndio.
Wafuasi wakafata na wafuasi wakakazia kama ili jambo limetoka kumbe juu.
Kwa sababu viongozi wamewapa nguvu.
Sasa sisi viongozi wetu kama jambo likitoka juu wananong'ona. Ndio maana Chagamba unapounga mkono, kesho na kesho kutwa unakuta timu imeenda Pemba.
Ngoja.
Alafu kesho na kesho kutwa Chagamba wewe unapigwa bani mshabiki. Wewe unaleta hamasa sizo na wewe haueleweki, unatumika. Kwa nini ulianzisha imada alafu sisi viongozi hatukuwepo hivyo? Kumbe watu wananong'ona. Na kutolea mfano mdogo.
Hapa nilikuwa sijaelewa bado.
Na kutolea mfano viongozi wa Simba sehemu ambao wananong'ona.
Sogea Miraji hapa.
Ipo hivi. Msimu ulioisha, umeona mechi ilivyogairishwa Benjamin Mkapa mchezo wa kwanza. Ushanielewa?
Dabi.
Yanga walivyosema hatuchezi, si ndio? Bodi ya ligi wakapanga tena tarehe, ilikuwa tarehe 15.
Ndio.
Yanga wakasema hatuchezi. Umeona? Tarehe ikapangwa tena tarehe 25, Yanga wakasema wanacheza. Kuna mchezo mmoja tulikuwa tunaenda kucheza mkoani Simba.
Ndio.
Sikumbuki na timu gani, lakini ni michezo ya mwisho mwisho. Yaani ligi bado michezo miwili. Huo mchezo ambao tunaenda kucheza, tulibakisha mchezo mmoja nyumbani afu tunaenda kumaliza na Yanga. Ushanielewa? Kuna baadhi mashabiki wa Simba. Umeona? Ushanielewa?
Ndio.
Alafu mule mule kwa mashabiki kulikuwa kuna mchanganyiko. Walikuwepo dada zetu mule wakina Agi. Sijui unanielewa? Chagamba walisimama kwenye kauli michezo ambayo sisi tunaitambua ni sio mitatu.
Moja. Miwili.
Michezo tunaitambua ya ligi miwili, maanake mchezo wa kwanza ndio ule ambao tunaenda kucheza mkoani, mchezo wa pili kopo tunacheza pale KMC pale.
Ndio. KMC.
Mchezo wa Yanga maanake sisi hatuutambui tena.
Ndio.
Nakumbuka ile mchezo wa KMC kopo tunamaliza na Kagera Sugar, nakumbuka Kagera ile ndo anashuka daraja ile, tulikuwa tunamaliza na Kagera, mchezo wetu wa mwisho sisi na Kagera.
Fanya interview nyingi sana za kwamba ligi imeimaliza.
Sio unaelewa Chagamba? Lile jambo Chagamba liligawa mpaka viongozi na wale mashabiki Chagamba. Kuna baadhi ya mashabiki mpaka leo kuna viongozi hawawapendi kuhusu lile jambo.
Kuhusiana jambo lile lile.
Wanaleta hamasa watu wasende viwanjani, wanaleta hamasa kwa sehemu ya viongozi, wakati viongozi sisi hatupo hivyo. Sisi michezo tunaitambua mitatu. Wewe kama nani unasema unaitambua michezo miwili?
Wakati nyama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mashabiki mlikuwa mnatambua michezo miwili, viongozi wanatambua michezo mitatu.
Na kipindi hiko viongozi walienda kunong'ona kwa wale wale mashabiki. Baadhi amsheni, michezo imebaki miwili, na kuna viongozi wengine wamewakataa wao wao mashabiki,
Yaani kuna viongozi walioambia watu waseme kwamba imebaki miwili.
michezo imebaki miwili.
Alafu kuna wengine pia walikuwa hawajakubaliana na michezo miwili.
Na wale ambao hawajakubaliana michezo imebaki miwili ndio walikuwa na nguvu. Hatua mwisho wale wale mashabiki Chagamba, kuna wengine walipigwa bani pale, kuna wengine mpaka leo waongee na viongozi kuhusu ile issue, na kuna wengine Chagamba wakaonekana wana mfululizo wa milolongo Mona kwenye klabu ya Simba, kwa hiyo wakazidisha chuki kupitia hayo mambo. Sasa ndo naliona ili jambo linataka kujirudia.
Kwamba huenda likawagaweni.
Viongozi wananong'ona, sisi mashabiki tunaamsha, hatuendi Pemba. Kesho na kesho kutwa viongozi wanafanya maandalizi timu Pemba. Wa Chagamba wanaonekana vipi huku?
Unaonekana kama umegeuka timu.
Kwa sababu Chagamba ukimsikiza Miraji mara moja au ukimsikiza Brazangu Shabani, ukimsikiza Kisugu, ukimsikiza GB, Chagamba unamuelewa. Anapokuchambulia maisha ya Pemba unamuelewa, na kutokana na hali halisi ilikopo sasa hivi, si ndio?
Na anaangalia mfuko wake pia.
Unamuelewa. Kwa hiyo ile mada yake Chagamba, kwa sababu unamuelewa, alitakiwa ungwe mkono na viongozi.
Maana yake ni kwamba ninyi kulalamika mnakosea, walitakiwa waanze kuongea viongozi.
Viongozi ndio wanatakiwa toke mbele, kutokana sisi wafasi wetu au mashabiki wetu, kwa hali ilikuwepo sasa hivi, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, tutawakosa mashabiki wetu kwenye kusafiri. Ushanelewa? Sasa sisi tunaomba huo mzigo urudishwe katika maeneo ambayo yalikuwa salama kupitia kiasi. Huko Pemba sio salama kupitia kiasi, kiasi kingi watu wetu hawawezi. Na kama mzigo upo huko, basi Azam wapeni kombe, sisi hatuji. Alafu angetusikiliza sisi na sisi tungeona ya viongozi wetu sasa.
Ngoja. Kwa mnataka mgome yani?
Sio kama sisi tunataka tugome.
Yaani mseme kombe ya fedha.
Sio kama sisi tunataka tugome. Sisi tunataka mwongozo kupitia viongozi wetu.
Kwa maana yake yani kwamba wewe
Kwani Yanga waligoma? Yanga walipewa mwongozo kutoka kwa viongozi wao. Tarehe fulani sisi hatuchezi. Kwani ilivyopangwa tarehe wanaotaka wao walicheza hawajacheza?
walicheza.
Kwa hiyo hata sisi tunahitaji kucheza, lakini tunahitaji viongozi wetu wakatuongelee. Kwa nini hatuhitaji kwenda Pemba? Kwa sababu Chagamba ukisema mara moja, si ndio? Wewe kwa nini hutaki Pemba? Chagamba kama hujagusa kwenye sehemu za gharama, unaweza ukagusa vitu vingine ambavyo sio sahihi. Watu wanaweza kukutafsiri mara moja, mbona kama unataka kuleta ubaguzi? Umeona eh? Kwani Azam kwani CRDB haijawahi kuchezwa Zanzibar?
Ilishawahi.
Msimu ulioisha simechezwa pale Amani, si ndio?
Singida na Young Africa.
Na utaulizwa tena mara moja, kwani wewe hujawahi kwenda Pemba? Simba haijawahi kwenda Pemba? Simeenda Pemba, si ndio? Kwa nini unakataa kwenda Pemba? Lakini Chagamba hali zinatofautiana. Kuna kipindi ngoma inakuwa ngaa, kuna kipindi ngoma inakuwa nyepesi.
Kwa sababu kuna watu wanajiuliza, Miraji hapa na Pemba mechi ya mwisho, finali ya mwisho ambayo mmechukua kombe mmechukulia Kigoma.
Ndio.
Mbona Kigoma ni mbali kuliko Pemba au kwa sababu njia ni ya maji? Mbona kama mnatafuta visingizio nyinyi?
Wewe Chagamba hujanielewa.
Mbona Azam hajasema?
Chagamba hujanielewa. Mimi Pemba sijafika. Si ndio? Watu wanakwambia hivi Pemba hakuna geyo ya 20,000.
Ni 50 kwenda mbele.
Kule kuna dola 50.
Hii dola 50.
Dola 50, dola 100. Lakini Kigoma ukienda unalala hata stendi ya mabasi fresh. Umeona geyo 5, umeona unalala. Umeona 20 unalala. Ushanelewa? Lakini Pemba sawa, Kigoma mbali, Pemba karibu, si ndio?
Sawa, sawa.
Lakini kuna gharama ambazo zinatubana. Sasa Chagamba hivyo vitu vya kutuongelea ni viongozi wetu. Lakini Chagamba sisi tunapongezwa sababu, si ndio? Alafu viongozi wamechukua timu wameipeleka. Chagamba, hiyo ni moja sababu sisi ya viongozi kutugawanya.
Sawa Miraji, lakini kuna kitu ambacho akizungumza Ally Kamwe jana akasema ya kwamba wao wako tayari kuwasaidia Azam FC kwenye hiyo fainali. Kiroho, kimwili, wakihitaji msaada wa aina yoyote wako tayari kuwasaidia. Mmelipokeaje? Maana nimeona kama kuna watu wamelipuka.
Chagamba, kwani jirani kumsaidia Azam imeanza leo?
Hajaanza leo.
Haijaanza leo.
Mechi ya Suluhu pale Chagamba bila bila. Shansoma. Jirani ndo kaenda kumwambia mwenye nyumba usipite kwenye mlango wako, mimi nawajua hao.
Nyinyi mlikuwa mshafanya yenu.
Ushanielewa? Na jirani kwenda kuthibitisha hakupita kwenye mlango pale Meja.
Ah. Kwa maana yake jirani alimfundisha,
Kamfundisha, alafu baada ya kumfundisha akaenda kumuonesha. Sio wewe tu umefanya, hata mimi nafanya.
Siwezi nikapita hapa.
Kule Suluhu na kule Suluhu. Sijui unanielewa?
Ah, kwa hiyo
Mimi ninachoshukuru jirani kaenda kuonesha makucha yake, kwa sababu alikuwa anayaficha. Anasaidia lakini kwa mbali huwezi kumuona. Sasa hivi kayaonesha, akakwambia kiakili, kimwili na vitendo.
kiakili, kimwili na vitendo. Mbaya hapa ni ipi? Mbaya ni ipi?
Zote mbaya.
Nyie kama
Zote mbaya. Ila mimi nilichofurahi kaenda kujionesha. Ushanielewa? Kama sisi tunapambana na watu hawa wawili, yani kama tunaenda Pemba tujue kabisa tunapambana na watu wawili.
wawili
Hatupambani na mtu mmoja. Sijui unaelewa Chagamba, hatupambani na mtu mmoja.
na mtu mmoja.
Na Chagamba mimi nakwambia ukweli, Chagamba kiuhalisia Yanga hatokubali tugawane mitaa.
Lakini Miraji pamoja na kwamba
Chagamba, yani yeye Yanga yeye akimbilie Msimbazi, mimi nikimbilie Jangwani. Iko kitu Chagamba msimu huu Yanga hataki hata kukisikia kwa sababu yeye ndo ataanza. Na unamjua Chagamba anayemalizia.
anamalizaga vibaya.
Anayemalizia uwaga Chagamba huwa akajipanga kwa sababu sikashaona kwenye madhaifu yako, yeye ndo anaenda kufukia sasa ile mituta. Sasa anajua kabisa tarehe 30 ligi ikisha, maana yake anaweza kaliamsha tarehe 31 au tarehe 1, si ndio? Kuna tarehe 2 jambo litapotea, kuna tarehe 3 jambo litapotea, tarehe 4 tu tayari lishakuwa kwenye kikaango, si ndio?
Kama mtalichukua kwanza.
Sasa Chagamba pata picha, Mwenyezi Mungu atufanye wepesi, chuma tumeichukua Gombani. Alafu wanamume saa 3 asubuhi au saa 4 wanatua Terminal 2. Panakuaje pale mitaa Jangwani?
Lakini kombe la
Ah, subiri, kwa aloso tuliokuwa nayo sisi. Panakuaje mitaa Jangwani?
vurugu.
Sio vurugu.
Mtaenda kufanya vurugu nyinyi.
Chagamba sio vurugu. Sio vurugu. Ukisema vurugu Chagamba unatoka kwenye fungu fulani ambalo sio zuri.
Sawa. Mtaenda kufanya fujo.
Sio vurugu. Yaani litakuwa hilo shangwe lake hao Yanga wenyewe kwenye hiyo misimu mitano hawajawahi kufanya.
Ah, shangwe.
Unaweza ukasema Simba kachukua Champions League. Tulivyokuwa tuna Arosto tutashangilia zaidi ya Champions League kulichukua. Yaani tukichukua hiyo CRDB wajipange.
Kama mkichukua.
Kitu tulichokiandaa. Kwanza unajua tuna kibali pale cha kukesha siku 2 Jangwani.
Namuona kama Mandula anacheka.
Tuna kibali cha kukesha siku 2 pale Jangwani.
Na kombe lenu.
Tushakata mapema.
La FA hilo.
Kwa sababu ukija kukata kipindi ushachukua kombe unaweza kasikia mjumbe kalala. Kumbe mjumbe Yanga. Sijui mwenyekiti kafiwa na bibi yake. Kumbe Yanga, kumbe yupo mjini hapa.
Hayupo.
Anakukwepeni tu. Usije na sijui mkubwa wa kituo fulani kuleta usalama hayupo, kuna doria sehemu fulani. Sasa sisi tumechukua kabla hatujachukua kombe. Na wametupa. Siku hizi pale.
Mbili.
Unamjua mnyama lile goma la kiba lile. Alafu unamjua DJ nani? Nickson Kibabage. Unamjua mnyama Nixon. Yaani yule kama mfupi yule Nickson Kibabage tunamwekea ngazi au stuli mbili. Akaijua. Alafu tunamwambiaje, sikiza kwa pale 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 pale, si unajua Jamel. Alafu tunamwambia Dickson, wewe umeua hapo, kazime. Anaenda kuazima kama Jamel, anakuwa kama Tupac.
Bwana, taarifa iliyopo ni kwamba FA, finali ya FA itakwenda kuchezeka Gombani na hapo ni Pemba. Mashabiki wa Simba wengi wamekuwa wakilalamika ya kwamba gharama ni kubwa sana kutoka kwenda kule na gharama za kuishi pia ni kubwa zaidi. Kwa hiyo walikuwa wanatamani kama venue ingebadilishwa. Lakini usisahau ya kwamba Young Africans wamejitoa makucha yao wakisema kabisa ya kwamba sisi tuko tayari kumsaidia Azam kimwili, kivitendo vile vile. Akihitaji msaada asigonge mlango, apige tu namba ile ile 911 analetewa msaada. Sasa je, tarehe 4 mnyama atakuwa na kombe mkononi? Swali ndio hilo. Kwa mimi ninavyoona, Young Africa wanaweza kumaliza msimu vizuri zaidi. Mashabiki wa Yanga.
Yanga akishakabidhiwa NBC sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya.
Na
Ana ngao, ana NBC. Maanake kwenye makombe manne aliyoshiriki kakosa, kwa sababu Champions League sisi huwezi ukahesabia. Champions League sisi tuna maisha yetu.
ndio
Robo finali, group stage tumejitahidi nje. Kwa hiyo lile kombe huwezi ukahesabia. Unahesabia Muungano, NBC, CRDB, ngao. Sasa kwenye hivyo vikombe vinne nilivyokutajia, Yanga kachukua viwili. Sasa kama kachukua viwili kapoteza viwili, Chagamba kwa msimu huu Yanga jinsi alivyo, Chagamba kajitahidi sana tena sana.
kupata hata hivyo viwili.
Alafu ukija kuangalia Katika hivyo vikombe Chagamba, kikombe kikubwa namba moja ni ligi ya NBC anacho yeye Akichukua sasa Chagamba, unasemaje na msimu mbaya kwa hapa ndani?
ambacho anacho yeye tayari kama akichukua.
Maana yake hapa ndani atakuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo hata sisi tukichukua CRDB Chagamba kwenye makombe manne tumechukua mawili. Alafu katika hayo mawili tunacho cha kujivunia.
Ambacho
kombe moja tumechukua kwenye mikono ya Yanga na yeye ndo alikuwa bingwa mtetezi, tumepiga. Sijui unanielewa Chagamba.
Alafu
Alafu CRDB tumemfunga mtu alomtoa Yanga. Kwa hiyo sisi pa kujifichia tunapo pakubwa, tena pakubwa sio padogo, na tutaongea.
Mnapo.
Oya. Baba, vyombo tulivyoviandaa Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Bana, mimi niseme kitu kimoja kwamba hisia zote zinatamatishwa na msisimko kutoka Coca-Cola.
Chagamba, uchambuzi wa moto, Coca ya baridi.
Benchi la ufundi na Coca-Cola.
Hatari sana, benchi la ufundi na Coca-Cola.
Hatari.
Vitu vya World Cup pale Chagamba, unamchambua Neymar da Silva, unaenda kumchukua Cristiano Ronaldo, mpaka 2030 yupo kweli. Unaenda kumchambua La Pulga, na La Pulga naye wa Argentina wamemjibu nani Luis nani? Ushanielewa? Yaani huyu Messi tunahakikisha Ronaldo kaeka mikono juu na sisi ndo Messi anaweka mikono juu. Zaidi ya hivyo wa Argentina tutaandamana, atake ndo hivyo, astake ndo hivyo.
Mwaka mmoja. Asitaki ndo hivyo. Kwa kifupi ni kwamba Messi hawezi kustaafu mpaka Ronaldo atangulie kwanza. Hiyo ni kauli iliyotoka Argentina huko. Ukitaka vingi kama hivyo basi tukutane kwenye benchi la ufundi na Coca-Cola. Sisi tunakwambia kwamba kila hisia inatamatishwa na msisimko kutoka Coca-Cola. Nyuma ya kamera Engineer Dula. Shukrani sana kwa kutufuatilia.